Aya.
Sasa nini maana market structure? Tunapozungumzia market structure, maana yake ni sequence series of highs and lows in a given market.
Yes.
Nikimaanisha kwamba kunapokuwa na sequence series za lower lows and lower highs, lower lows and lower highs, lower lows and lower highs, lower lows, lower highs, maanake this one is a bearish market structure. Maanake imetengeneza lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs. Lakini kunapokuwa na sequence series za higher highs and higher lows, maanake this is a bullish market structure. Kwa maana hiyo tunapata aina mbili za market structure ambazo ni bullish market structure pamoja na bearish market structure. Tuko sawa?
Ndio.
Yes.
Yes. Sasa hizi bullish market structure pamoja na bearish market structure zipo categorized into two category each. Yaani kunakuwa na bearish market structure lakini kunakuwa na bullish market structure, lakini kila moja wapo kati ya hizi mbili ina category zake ngapi? Mbili. Ambao category ya kwanza ya bearish market structure tunaita ni pure bearish pamoja na different bullish au bullish I mean bearish different bearish. Lakini vile vile kwa upande wa bullish kunakuwa na pure bullish pamoja na bullish different bullish. Tuko sawa?
Zingine kidogo hapo mwalimu, kwanza kwenye bearish.
Sasa tunaposema kwamba this one is a pure bearish or this one is a bullish au pure bullish, tunamaanisha kitu gani? Tuanze na pure bearish pamoja na pure bullish. Sasa neno pure bearish maana yake nini? Maana yake ni kwamba price ikishafanikiwa ku break this, tunasema ili iwe downtrend lazima tuone market ifanikiwa kuvunja lower low, na ili iwe uptrend lazima tuone market ifanikiwa kuvunja higher high, si ndio? So haiwezi kuwa downtrend kama market haijafanikiwa kuvunja lower low, na haiwezi kuwa uptrend kama market haijafanikiwa kuvunja higher high. Tuko sawa? Sasa tunapozungumzia kwamba this one is a pure bearish, maana yake tunategemea kwamba market itakuja kutap at the broken lower low alafu ndo drop.
Ndio.
Lakini pia tunaposema kwamba this one is a pure bullish, tunategemea kwamba market itakuja kutap at the broken higher high alafu ndo iondoke. Tuko sawa?
Ndio.
Okay.
This one is what we call pure bearish pamoja na pure bullish.
Ndio.
Bullish.
Sinaeleweka?
Eleweka.
Ndio.
Ndio.
Lakini tunapozungumzia kwamba okay, this one is a bearish different bearish or bullish different bullish, maana yake tuna anticipate kwamba price itakuja kuvunja at this broken lower low, itaingia ndani to the inner part kwa ajili ya kutafuta liquidities, alafu i drop chini. Lakini vile vile hapa tunapozungumzia different bullish, maana yake price itaingia ndani by liquidation or collection, alafu then itatap itaondoka. Kwa price inaingia humu ndani kwa ajili ya kutafuta nini? Kutafuta liquidity. Sasa katika scenarios kama hizi tuna trade market ya aina gani? Tuna trade market zote, lakini kila moja inakuwa na scenario zake za kufanyaje, za kutrade. Sasa most tuna trade bullish different bullish or bearish different bullish. Kwa nini hii? Ni kwa sababu most of structures zinavyotokea zinakuwa ni this breakout, alafu price ina tap, alafu inaingia ndani kwa ajili ya kuchukua liquidities, alafu inaondoka. Sasa ni kwa nini price isije ku hold at this broken lower low alafu ikavunja ikiingia ndani ku tap na kuondoka kwenda chini? Price haitakuja ku hold at this broken lower low kwa sababu pana insufficient liquidities. Kwa kumbe hawa sellers wanahitaji sufficient liquidities ambazo buyers wanatakiwa wamezitoa kwa ajili ya wao kupata nguvu ya kuendelea na soko wapi? Chini. Let's say price imefanya kitu kama hiki. Maanake this one is a broken lower low. Sasa hapa pana insufficient liquidities ambazo insufficient liquidities hizi I say kuna mtu anataka kuingia sasa hivi. Na. Hebu ngoja tumsubiri chapo. Ngoja tumsubiri basi mtu aingie chapo.
Haina shida.
Sasa mzee, sikia iko hivi. Ukitaka wasiweze ku download katika drive, manake nenda kwenye sehemu ya share pale. Kenda kwenye sehemu ya share kuna sehemu ya setting. Pale kwenye setting kuna option pale unatakiwa uvisome vimeandikwaje sijui, ila ni kuhusu ku download pamoja na kucomment na nini na vitu kama hivyo, kwamba viewers wanatakiwa ku download pamoja na kucomment Hiyo video. So una vimewekwa tick kwa vile unakuwa unaondoa zile tick, unazi untick tuseme, alafu unafanyaje? Unaendelea na naishi kama kawaida. So hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye. Jaribu kuangalia sehemu ya kushare pale na vitu kama hivyo, alafu then utakuja kusave, then unatembea. Huyu bwana anatuchelewesha. Dawa yangu ya trade niliingia hapo imedrop kinyama.
Mbona kama kaka unatoka mapema trade nyingi?
Ah, hamna. Si unajua mimi waga na trade sana intradays mzee.
Ah, sema pips
Huyu Nasdaq babu, huyu ni Nasdaq. Alafu unajua sasa hivi trade ziko zina reform mzee. Yaani sasa hivi ziko zina reform.
mia mbili.
So ukisema uhold trade unakuwa unazingua kwa sababu tunasubiri prices
Pips 200, pips 200.
Yeah.
zianze kutengeneza major moves. Nadhani itakuwa next week au wiki hii. Sasa bado hazijaanza kutengeneza major moves.
Ah,
Kwa hiyo tunakuwa tunapiga intradays tu. Si unanielewa?
ah,
Yeah, wewe ukisema upige sijui swing, unakuwa unazingua.
yeah.
Hii nilikuwa na uwezo wa kuishikilia, sema nikuja kutoka mazingira fulani hapa. Nikasema sio kesi, ngoja tu nitoke kwa sababu unyama umetiki, sio kesi. Hii ni trade muda wa session ule kama wanavyo trade wa South Africa.
Yeah.
Yeah, kwa sababu hapa alikuwa ameconfirm ametengeneza vitu, tukaona katika hii area palikuwa na hii hapa ilikuwa ni validation point, lakini pia price kama imefanikiwa kutengeneza this is validation point, lakini pia ikatengeneza hii kama new area of liquidity. Kwa kaja kumark this one kama new area of liquidity, kuna tegemea price ifike hapa kwa katika ile area, nenda kuangalia pana kitu gani hapa katika hii area of liquidity. Niliposhuka 15 kama coordination yangu, nikaja kuona okay, price ili tap for the first time, nikaja ka tap for the second time. Manake this is a flip area. Price haiwezi kafanikiwa kwenda huku juu kwa sababu hii ndio area of liquidity. Kwa natakiwa ni confirm ile eneo kama pana failed engineering liquidity. Kwa nikashuka mpaka 3 minute, nikaja kuona kwamba katika this area price imeconfirm kwa kutengeneza failed engineering.
Credit.
Kwa kila kitu ni logics mzee, very simple.
Ah,
Ah, ya moto mzee. Ah.
ukilizoea soko kweli uhangaiki.
Unaona? Kwa hiyo kama failed engineering liquidity, maana yake stop loss inakuwa kwenye ambayo imevunja level. Candle iliyovunja level ni ipi? Ni hii. Hapo ndo naweka stop loss.
Ah.
Kwa this one is your entry ya Nasdaq. Hii ilikuwa ni wakati wa session ile nini unaitaga sijui ya New York session eh?
Yeah.
London, London.
New York session saa 10:30 ile.
Yes, ni okay.
Kwa hiyo ndio tulichapa muda huu. Market ikatap hiyo ikamiminika. Kwa sababu hii move ilikuwa imeanzia hapa ikaenda chini. Kwa mimi nikasikilizia tu hii candle ikija hapa itafungaje. Kwa nikaona hii candle ilivyokuja ikafunga mazima, afu candle nyingine ikaanza chini, nikasema hii ikifika sehemu fulani nafunga. Kwa ikabidi ifike mazingira fulani hapa nikatoka. Umeona?
Yeah.
Kwa kuna namna huwa tunaangalia jinsi ya kuingia trade. Oya Pipsan.
Jamaa hatoi rushwa.
Yes sir.
Unanisikia?
Eh, nakusikia.
Kwa tuanze, si ndio?
Yes.
Okay, so tulikuwa tumeshaanza na wenzako, so umechelewa, lakini sio kesi, ngoja nirudie tu. Nilikuwa nasema kwamba tunapozungumzia market structure, maana yake ni sequence series za highs and lows.
Okay.
Kwamba ikiwa ni bearish market structure kutakuwa na series za lower lows pamoja na lower highs. Lower lows pamoja na lower highs. Lakini ikiwa ni bullish market structure kutakuwa na sequence series za Higher highs pamoja na higher lows. Tuko sawa? Nikasema kwamba ikitengeneza series ya lower lows and the lower highs, manake this one is a bearish market structure. Kwa hiyo bearish market structure lazima tuone price ifanikiwa kuvunja lower low, na ile bullish lazima tuone price ifanikiwa kuvunja higher high. Tuko sawa? Sasa price ikishafanikiwa kuvunja lower low, ikishafanikiwa kuvunja higher high, manake this is a bullish, this is a bearish. As I said kwamba market structure ziko za aina mbili, kuna bullish pamoja na bearish market structure. Sasa hizi zote bearish pamoja na bullish zote zipo categorized into two category each, kwamba bearish market structure na category mbili na bullish market structure ina category mbili. Sasa category za bearish market structure ni zipi na category za bullish market structure ni zipi? Tunasema category za bearish market structure tunazungumzia pure bearish pamoja na bearish different bearish, lakini category pia za bullish market structure tunazungumzia pure bullish pamoja na bullish different bullish. These are two categories for the bearish market structure and the bullish market structure. Sasa category ya kwanza tuanze nayo ambayo ni bearish, pure bearish. Pure bearish maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumesema price ili iwe downtrend au iwe bearish lazima ifanikiwe lower low. Sasa mnaweza uka unmute mic. Okay, sawa. Sasa kutokea hapo maana yake ni kwamba at this area price ikishafanikiwa kuvunja this lower low, ikivunja this lower low, maana yake this is a bearish market structure. Kwa hiyo tukasema kwamba market ikishafanikiwa kuvunja hapa, ikija kutap at this area, maana yake this one is a pure bearish. Kwa pure bearish market inakuja kutap at the broken lower low, lakini tunapozungumzia this one is a pure bullish, the same case price inakuja kutap at the broken higher high kama tunavyoona. Lakini tukazungumzia kwamba neno bullish different bullish au pure au bearish different bearish maana yake nini? Bearish different bearish maana yake ni kwamba price inapofanikiwa kutengeneza series ya kitu kama hiki, tunasema kwamba price inatakiwa iingie ndani kwa ajili ya kuchukua liquidities, alafu itap idrop. Sasa ni kwa nini price isije kutap at this area ambayo ilikuwa ni broken lower low? Tunasema at these areas palikuwa na insufficient liquidities, yani palikuwa hakuna liquidity za kutosha za kuweza kumanage au za kuweza kuhold our sellers waje katika ili eneo alafu wa drop. Kwa maana hiyo ni kwamba mara nyingi huwa tuna trade this type of market ambao ni bearish different bearish au bullish different bullish. Katika mazingira gani unaweza kutrade pure bearish au pure bullish? Nakuja nielezee, sio muda. Kwa sasa hivi nitabase sana na hii bearish different bearish au bullish different bullish. Sasa nimesema kwamba hii ni for the case of selling trade. For the case of buying trade the same, kwamba market inapotengeneza higher highs, higher lows tena kuja kuvunja this case, tunasema price inakuja inatakiwa iingie ndani, haita manage kuja hapa kwa sababu hapa pana insufficient liquidities, kwamba hapa palikuwa na few number of sellers ambao hawa sellers ilitakiwa ndo hold buyers alafu waende juu, lakini pana few number of them. So kama pana few number of sellers, maana yake price inatakiwa itafute sehemu ambayo kuna high number of sellers ambao sellers hao wataweza kushikilia buyers waendelee na soko kwenda juu. Kwa ndo maana price inalazimika sasa iingie ndani kwa ajili ya kutafuta liquidities alafu ndo iende wapi? Iende juu. So maana yake ni ipi? Maana yake ni kwamba price ikishatengeneza kitu kama hiki lazima iingie ndani huku, kwa huku kunakuwa na liquidities ambazo price inazifuata alafu ndo inaenda juu. Mfano hicho kitu tunakuja kuona hata kwa gold trade ambayo ilikuwa imeonekana hapa ilikuwa ni from the daily perspective kama sikosei, tumeona katika gold amefanya kitu gani? Katika gold price alivyofanikiwa kuvunja at this area, alivyofanya market structure break, maanake this one ilivyovunja, maanake price tumeona baada ya price kutengeneza series ya lower lows and lower highs, then ikaja ikavunja. Ilivyovunja haikuja kutap hapa, badala yake ikaingia ndani ambayo ilikuwa ndo area of liquidity, alafu ikadrop kwenda chini. Kwa this is what call bearish different bearish au bullish different bullish. Lakini ni katika mazingira yapi unaweza kutrade tunaita nini? Pure bearish. Pure bearish inakuwa trade kama kunakuwa na katika ile broken lower low panakuwa na high number of touches, yani palikuwa na more than two touches au more than three touches. Maana yake hiyo inawakilisha kwamba that was a flip area, nikimaanisha kwamba market ikivunja like this ikaja kama hapa palikuwa na touch ya kwanza, price ikaenda afu ikatouch mara pili alafu ikaondoka, then let's say like this, afu ikavunja ikaja, maana yake this one is a flip area, so it comes to be a strong area kwa sababu pana high number of touches, so panakuwa na liquidity za kutosha. Kwa price haita manage kuja huku juu, badala yake itakuja kutap at this broken lower low, alafu iende wapi? Iende chini. Mfano hicho kitu ambacho tumekiona ilikuwa ni trade ya huyu nani? Huyu Nasdaq. Hii Nasdaq kuanzia from the 1 hour time frame nilikuwa nimeonyesha hapa from the 1 hour time frame. Let me show you huyo Nasdaq. Okay, Nasdaq nilikuwa nimemark this one ikiwa kama validation, lakini nimemark hii ikiwa kama invalidation point. Nitakuja nizungumzie kuhusu validation na invalidation point, tutaelewana vizuri. Lakini baada ya kumark hicho kitu tukasema okay, kwa sababu tunavyomark validation na invalidation point and this one is a new area of liquidity, maana yake tuna mark this one kama a new area of liquidity. Kwa kuanzia hapa mpaka hapa is a new area of liquidity. Kwa katika ile eneo sasa hatujui kama price itakuja kutap at this area au itakuja huku ndani. Kitakachotupa sisi bias ya sisi kuja hapa au kuingia huku ndani katika time frames ndogo tunaona pana kitu gani hapa? Tukienda katika 15 time frame tunakuja kuona kwamba okay, at these areas price ilitap mara kwanza, kwa na touch ya kwanza ikaenda juu, ikatap mara pili ikaenda juu, ikaja kutap at this ika reject, afu ikaenda juu ikarudi. Maana yake this is a flip area. So price haiwezi kwenda huku juu kwa sababu hapa pana flip area. So this flip come to be our entry. Na flip kama flip haiwezi kuwa entry kama hakuna failed engineering liquidity. Kwa unapoona flip, make sure kunakuwa na failed engineering liquidity. Hiyo inakuwa ndo confirmation yako. So usitake trade ya flip kama hujaona engineering liquidity ambayo inakuwa ni failed engineering liquidity katika hiyo area, ndipo unafanyaje? Una market kivunja inakuja hapa alafu inafanyaje? Ina drop. Ambaye ana swali anaweza kan mute mic aniulize. Kama hamna niruhusu niendelee. Tuko sawa?
Tuko sawa, tuko sawa.
Okay. Sasa kwa maana hiyo, maana yake ni kwamba price inapokuwa inatengeneza series ya kitu kama hiki, lower lows and lower highs, lower lows and lower highs like this. All these are areas of liquidity. This is any, yani maana yake ni kwamba price inapotengeneza kitu kama hiki, maana yake this one and this one, all these are area of liquidity. Kwa kuanzia hapa mpaka hapa ni area of liquidity, zote hizi ni area of liquidity. Kwa tunaenda katika time frames ndogo kuangalia katika these areas kama palikuwa na engineering liquidity katika time frame ndogo, ndipo tunakuja kuondoka, tutakuja tuingie huko. Sasa tunasema kabisa kwamba market inapokuwa inatengeneza series ya lower lows and lower highs au higher highs and higher lows, ina tabia ya kutengeneza levels za aina mbili. Levels hizo ni zipi? Tunazungumzia validation level pamoja na invalidation level. Sasa validation level ni kitu gani and invalidation level ni kitu gani? Maana tunaposema validation level ni price inapovunja this lower low, this lower low comes to be our validation level or our validation point. Kwa maana gani tunaita validation point? Kwa sababu this one ndo ambayo imevalidate downtrend kuwa downtrend. Maanake hii ndo ambayo imefanya validation, maanake hii ndo ambayo imevalidate downtrend kuwa downtrend, ndio imeipa validity ile downtrend kuwa downtrend. Kwa kumbe isingevunjwa hilo low, basi isingekuwa downtrend. Kwa this lower low ndo ambayo imetupa validity ya downtrend kuwa downtrend, ndio maana tunaita validation point. Hata hapa pia tunaita ni validation point kwa sababu kitendo cha price kuvunja this high high, hii ndo ambayo inatupa validation au inatupa validity ya downtrend kuwa downtrend. I mean uptrend kuwa uptrend. Lakini hii part above ambayo ndo most recent high au most recent low ambayo imevunja validation point, ambayo imevunja validation point huku tunaita invalidation point. Sasa hapo siendi kuwasema watu vibaya, lakini nazungumzia reality ya soko ilivyo. Sio sema mentors wengine. I know kila mtu ana play part yake na kila mtu ana trade the way anavyoelewa na anavyoiona soko. Ili soko kila mtu anaona kivingine yani. Mimi naweza nikawa na buy phone na sell, but kila mtu anapata profit na kila mtu anapata hasara kwa namna yake. Kwa hiyo tunataka tuzungumzie reality ya soko inamaanisha kitu gani? Soko linasemaje kuhusu invalidation point? Soko linasemaje kuhusu validation point? Tunaposema neno invalidation point maana yake nini? Invalidation point maana yake ni mapinduzi. Invalidation point maana yake ni revolution. Maana yake ni change off. Sasa kama invalidation point maana yake ni mapinduzi, hatuwezi tukasema kwamba market kufanya hivi, this one is invalidation point. No, thank you. This one is not invalidation point. Kwa sababu gani? Kwa sababu this one haijafanya mapinduzi ya uptrend kuwa downtrend. Manake hapa tumeona kabisa tulikuwa na series ya higher highs and higher lows. Manake hii ilikuwa ni uptrend. So kama ilikuwa ni uptrend, hatuwezi tukasema this one is invalidation point kwa sababu market ilipogeuka ilikuja kuvunja this lower low, manake ime invalidate structure. Kama invalidate structure, this one is invalidation point. Hii ndio ambayo imesababisha uptrend kuwa downtrend. Kwa kumbe mapinduzi yamefanyikia wapi? Mapinduzi yamefanyikia katika this high. Kwa this most recent high inakuja kuwa invalidation point. Hii inaitwa ni engineering liquidity. Are we together?
Yes.
Yes.
Yeah, pamoja.
Unaelewa?
Yes.
Yeah.
So this is how we do. Sasa tunasema market ikishafanya kitu kama hicho, maanake this is validation, this is validation point, this is invalidation point. Kwa inapokuwa inatengeneza series za higher highs and higher lows, validation point, invalidation point. Tukifika kwenye directional bias, nitaelekeza types of trades. Kuna trades za aina mbili tu. Kuna trades za continuation pamoja na reversal. Kwa continuation trades ndio price inakuwa inatengeneza kitu kama hiki, market structure break ya kawaida, lakini reversal trade market price inakuwa inatengeneza market shift. So this is market shift, but this is market structure break. Tutakuja tuelezane market shift ni kitu gani na market structure break ni kitu gani, lakini market structure break is the normal break kama tunavyoona. Kwa this is just a continuation, maana ni kwamba price ilikuwa imesha tap liquidity huko, kwa inakuwa inatengeneza series ya higher highs and higher lows. So maana it's just like a continuation. Lakini tunaposema neno market shift, maana market imeshift, ilikuwa ni series ya higher lower lows and the lower highs ambayo ilikuwa ni downtrend, lakini ilipokuja ku invalidate this level, maana tunasema market imeshift the trend. Kwa kitendo cha price ku shift the trend, maana yake imebadilisha uelekeo wa soko. Kuna tofauti kati ya market shift na market structure break. So market structure break ni zile trade za continuation, lakini market shift ni trade za reversal. Tutakuja tuzungumzie kwenye directional bias ambayo itakuwa ni session inayofuata. Kwa kutokea pale sasa kila mtu atakuwa anaweza kuchukua trade the way anavyotaka. Kwa sababu hata hapa tu nikielekeza mtaenda kuchukua trade vizuri tu. Ila kitakachokuwa kinawasumbua ni kitu kimoja. How do you know the direction? Utajuaje direction? Au ukitaka trade intradays, una trade vipi intradays? Nitawapa techniques za intradays ambazo huwa nazitumia.
Ah,
Sababu intradays pay the most kuliko swing trade. Kama kuna mtu anapenda swing trade, basi pia nitamuelekeza. Mimi napiga zote, napiga swing trade, napiga intradays. Lakini I like the most intradays kwa sababu naweza nikapiga intradays kwa siku hata dola 2000, hata dola 3000 possible. Umeelewa? Intradays inakuwa ni rahisi. Unakuwa unafanyaje? Unakuwa unafanya vitu kwa uhakika. Intradays ukipiga pips zako 50 50, umetembea lot ya 0.5, maana yake unaweza umeingia trade zako 10 au trade zako ngapi, position ngapi, umeingia trade 10. Kwa intradays kuingia trade 10 kwa siku ni kitu cha kawaida sana. Intradays kitu cha kawaida sana. Lakini kwa swing trading inatakiwa usubiri trade katika higher time frames na nini, kwa mwisho wa siku unakuja kuona kwamba inakuhitaji ufanyaje, usubiri muda mrefu, lakini ukipata mzigo unamiminika kweli, of course. Yani mzigo unaenda kweli, ila ni kwa kusubiri. So mimi napendaga zile hela tunaita cash flow za haraka haraka. Napenda nilale na hela yani. Hata kama trade itakuwa ni ya kulaza, talaza tu vizuri kabisa. Lakini sana kupiga intradays. So from that case nataka niwaoneshe tunapozungumzia neno validation point na invalidation point katika chati tunamaanisha kitu gani. Sasa tukianza na huyu bwana mdogo, we are running out of time. Nitatuma link tena kwa kila mtu, tutajoin kwa sababu kama nitaweza kumaliza hapa is possible, lakini nahisi nitaenda haraka sana. Kwa hiyo msiwaze, tutatuma link nyingine, okay? Sasa tukienda kwa trade ya mfano gold, tukianzia daily tu, daily kwa hata watu ambao wanapenda swing trading, tukianza gold, maana yake ni kwamba tunaposema neno validation point, maana yake tunazungumzia ile market structure break, normal market structure break. Maana yake at this case this one was our validation point. Sasa utaniuliza swali kwamba kwa nini validation point na mark katika candle body, lakini invalidation point na mark katika wick rejection? Kwa sababu ni moja kwamba na mark katika candle body validation point kwa sababu this is not an area of liquidity. Kwa huku ni area of liquidity, siwezi kuignore wick rejection. Siwezi kuignore wick rejection kwa sababu na hakika kabisa kwamba katika this area kutokea hapa mpaka huku juu, all these are area of liquidity. Kwa hiyo siwezi kuignore this wick rejection. Si nimeeleweka? Kwa unavyo mark validation point, make sure una mark candle body closure, lakini invalidation point una mark kwenye most recent high ambao una mark kwenye nini? Kwenye huu mkia. So from that case to this one, all these are just an area of liquidity. Lakini hiyo validation na invalidation point yako unakuwa unaiangalia, hii validation point unavyoiangalia isiwe tu validation point kwa sababu price imetengeneza breaker za hivi, imefanya hivi, imefanya hivi, basi unasema this is validation point. Sometimes hakuna breaker imetokea, unaweza kuona kwamba market imefanikiwa tu, unasema hii ime break. Make sure breaker yako candle ime close below the wick.
Yaani ili iwe breaker imekamilika lazima candle close below the wick. Tuko sawa? Tuko sawa wakuu?
Yes.
Ndio,
Yaani make sure kwamba price close au candle ime close below the wick. Hiyo inakuwa ndo breaker iliyokamilika. Are we together?
Yes.
Yes.
Ndio,
Now, kwa hapa manake this one is validation and this is invalidation point. So manake katika this area tunatakiwa tuone price imefanikiwa engineer liquidity au imefanikiwa kutengeneza flip na time frame ndogo. Sasa hapa tunakuja kupata kitu tunakiita time frame coordination. Sasa time frame coordination nitaizungumzia hapa kidogo, lakini nitaenda kuizungumzia sana katika directional bias. Kwa unapozungumzia time frame coordination, maana yake ni how time frames zinakuwa zipo connected au ni kwa namna gani tunakuwa tunaziweka in line hizi time frame. Hatuwezi kuwa tunachambua soko tunaanzia monthly, tunaenda weekly, tunaenda daily, tunaenda H4, tunaenda H1, tunaenda sijui 30 minute analysis za hivi mzee, lazima uruzi tu, kwa sababu unapotoka monthly kwenda weekly ndo the more unazidi kuwa confused, kwenda daily unakuwa confused, kwenda H4. Nyie ni mashahidi, hujui nini kinaendelea, kwamba monthly ana sell, weekly ana buy, yani unakuwa hujui nini kinaendelea katika soko. Kwa the best thing inatakiwa ujue kwamba how time frames zinakuwa zipo coordinated. Tunasema kwamba monthly inakuwa na coordinate na daily inakuwa na coordinate na H1, weekly inakuwa na coordinate na H4, ina coordinate na nusu saa, then huku tunaenda mpaka 15, tunaenda mpaka 5 minute. Tuko sawa?
Ndio,
This one is what we call time frame coordination. Sasa maana yake ni kwamba kwa nini time frame hii na hii as coordinate? Kwa sababu hizi time frame they are, tunasema zinakaribiana, si umenielewa? Zinakaribiana kwa sababu katika monthly kuna weekly candle nne tu kama sikosei, si ndio? Na katika daily, katika weekly kuna daily candle tano, si ndio? Kwa sababu soko si huwa linapiga nani siku tano,
Ndio,
si ndio?
ndio, ndio,
Ndio.
Yes, maana kunakuwa na daily candle tano. So maana yake ni kwamba hazijapishana sana, lakini just assume kutokea monthly mpaka daily time frame zinakuwa zina umbali kiasi gani? Kuna candle ngapi za daily katika monthly? Kwa maana yake hizi zinakuwa zipo coordination. Okay?
Ndio,
Zinakuwa zipo connected kwa sababu time frame ziko, ndio maana tunakuwa tuna opt time frame moja kwa sababu taarifa za monthly zinapatikana daily na taarifa za H4 zinapatikana the weekly zinapatikana H4, 30 minutes then na 5 minute. This is how time frame coordination looks like. Kwa nitaenda kuzungumzia sana time frame coordination kwenye directional bias kwa sababu ndo inatumika sana. So tukiangalia hapa, manake jambo la msingi tunasema kwamba tukisha mark validation and invalidation point, tunategemea tuone kwamba katika ile invalidation point yetu au katika invalidated areas tuone market imefanikiwa kuengineer liquidity katika coordinated low time frame. So tukimark this kama area of liquidity yetu, this one kama area of liquidity, manake come to see that at this area natakiwa tuone market imefanikiwa kuengineer the liquidity katika H1 au imetengeneza flip area katika H1. Sasa tukija hapa tunakuja kuona kwamba okay, a market ilifanikiwa ndiyo kutengeneza this one as a engineering liquidity, lakini ikatengeneza new area of liquidity ambayo ilikuwa ni this one. So this one is just a new area of liquidity, lakini hatutegemei sisi price ije huku juu, na wakati nilishawaambia kwamba price ikiwa imereject katika eneo mara nyingi, maana yake this is a flip area, lazima price ije hapo. As we see katika ile eneo price ilikuja ika reject ikaenda juu, ika reject na ikaenda juu, afikaje kavunja, si ndio? So this mean that hii ilikuwa ni sinaeleweka area of liquidity yetu, kwa lazima price ifike hapo. Kwa kujiridhisha uingie trade ya hapa, lazima uende katika time frame ndogo uone market imefanikiwa kutengeneza either engineering liquidity au failed engineering liquidity. Kwa katika eneo tunakuja kuona kwamba hapa price ilikuwa imetengeneza kitu kama hiki hapa ambayo ilikuwa ni failed engineering liquidity. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa chini price itengeneza equal low. Tuko sawa?
Ndio, ndio,
Yes, this one is just a failed engineering liquidity katika ile nini, katika hiyo flip area yako. Hiyo ndo namna ambavyo tunaweza kuchukua trades. Huenda ikawa ni trade ngumu kwako, lakini ni trade ambazo ni rahisi sana kuchukua. Nitaelezea trade sana, kwa msiwaze sana. The more tunazidi kwenda, the more tunakuwa tunapata unyama mwingi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba price ikaja ikatap hapo ikafanyaje, ikamiminika, lakini mimi huwa siingilii risk trade za hivi. Ndio maana kupata loss inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hakuna anayejua kwamba price itakuja kutap hapa ikadrop. Hata kama price ilikuwa ndio imetengeneza new area of liquidity na nini, lakini Mimi huwa nahitaji confirmation mbili, nione engineering liquidity au nione market shift, ambayo ndio hiyo engineering liquidity mbili. Yani hata kama price ilikuja hapa ikatap, nasubiri nione engineering liquidity nyingine au failed engineering liquidity nyingine, ndipo niweze kuingia. Nakuja nielezee katika directional bias the way tunavyokuwa tuna manage kuchukua hizo nini, kuchukua hizo trades. Another thing, tuangalie mfano mwingine wa validation na hizo invalidation point. It's all about Euro USD. Ilikuwa ni trade fulani ya kitambo kidogo ilitokea. So let me show you this. Nadhani kila mtu anaiona hapa. Tulikuwa na trade hapa. Tulikuwa na trade hapa. Just naonesha the way tunaweza tukachukua trade kwa kutumia validation pamoja na invalidation point. And this is how we take the trade. So this is validation and this is invalidation point. So manake ni kwamba this one come to be our area of liquidity. Kwa katika hii area sasa, kutokea hapa mpaka hapa, yote ni area of liquidity. Inatakiwa katika hili eneo tuende katika time frame inayofuata ambayo ni daily time frame, tuone market imefanikiwa kuengineer liquidity katika daily. Tukienda katika daily tunakuja kuona kwamba katika this area market ikiwa imetengeneza engineering liquidity, si ndio? Ambayo ni hii, si ndio wazee?
Yes.
Kama this
Ndio.
Ndio.
one kama engineering liquidity ambayo ni hii, maana yake tunategemea price ifike wapi? Ifike hapo. Kwa price iliyofika hapo ikafanya kitu gani? Ikaja ikatap, ikafanyaje? Ikaingia, ikatembea. Lakini mimi nisingeweza kuingia hapa kwa sababu gani? Mimi ninachokifanya huwa naziweka inline time frame zote. Kwa time mimi price itakapokuja kutap hapa, sitaingia katika hii daily time frame kwa sababu risk inakuwa ni kubwa. Mimi ni retail traders, mimi ni machinga tu sokoni. Kwa lazima ni trade kwa kutumia nini? Lazima ni trade kwa kuangalia confirmation nyingine. Kwa naenda katika H1 nasubiri price engineer liquidity tena. Nikienda katika H1 sasa, kwa sababu sijailipia hii subscription yake imeisha, so sio kesi. Nikienda katika H1 sasa, trade yake ilikuwa hapa. Ilikuwa hapa hapa tunavyoona. Nikienda katika H1 sasa, baada ya price kutap katika area of liquidity ya daily, mimi naenda H1 nasubiri nione engineering liquidity nyingine. So far mimi niliingia hapa baada ya price kuengineer liquidity tena. Hapo ndio kaja kuwa nini? Kaja kuwa entry. Sio nimeeleweka?
Yeah.
Sasa hiyo ndo direction bias ambayo tutaenda kuangalia sana katika session itakayofuata.
Ndio.
Kwa nilikuwa nawaonyesha tu muone the way tunaweza kuchukua trade. Kwa direction, I mean trade is a validation and invalidation point huwa zinachukuliwa hivyo, very simple, very clean. Kwa is matter if unaangalia tu validation point, unaangalia invalidation point. Kwa mfano kama hapa market itengeneza validation hapa, lakini ikatengeneza invalidation hapa. So wewe unachoangalia katika backtesting yako unaangalia okay, kwa nini price ilikuja ikatap katika hii area? Unagundua huenda hapa palikuwa na flip, unaweza kushuka katika H4, angalia je, palikuwa na kitu gani mpaka price ikaja hapo? Unagundua okay, kumbe palikuwa na ka flip area hapa. Okay, kumbe price ilikuwa na flip imetouch katika this area most times. Kwa hiyo price haiwezi kaenda kujua, automatic itakuja kuishia katika maeneo haya hapa. Kwa hiyo price unaweka okay, this one is our failed engineering liquidity. Kwa directional bias mimi siwezi kuingia hapa. Naenda katika.